Kwa sababu mimi ndiye mtu ya mkono ya rais. Ikikaakaa kwa sababu ako busy, uniambie hata hiyo inaweza fanya, alafu kwa sababu nisaidie, kwa sababu ako busy na mambo mingi ya Kenya. Sasa huwezi sumbua yeye na basi na kila kitu at the same time. Ikikaakaa ukuja unione hata hiyo naweza fanya namna hii namna hii namna hii kwa niaba ya bosi yangu.
Kipkaa, Kipkaa.
Ni fire si fire. Ulikuwa umemaliza mheshimiwa?
Namaliza nikisema kuna wakora, Your Excellency, niruhusu niwapatiane ujumbe. Kuna wakora, Your Excellency, nimeona juzi, sisi wote tunajua kenye inaendelea kwa dunia. Siku hizi dunia imekuwa global village. Sisi wote tunajua kwamba kuna vita baina ya Iran na Israel na Amerika. Ni makombora tu hiyo dunia. Hii makombora kufanyika, kuna barabara yenye mafuta inapita. Ile meli ya mafuta inapita inaitwa Strait of Hormuz. Ikafungwa. Kufungwa kukatokea na shortage ya mafuta juu penye inapita imefungwa. Badala watu wenye wako na kichwa mzuri, wenye wako na kichwa timamu, wakubaliana kwamba there's a global problem na Strait of Hormuz imefungwa, wanasema rais na fireman wameongeza bei ya mafuta. Wewe nikuulize, wewe Wamunyoro na hiyo watu yako, si wewe juu wewe ni mwanaume na wewe ni msema kweli, si uchukue rungu na panga uende Strait of Hormuz ufungulie mameli ilete mafuta, tuache kuwa tunahangaika hapa mambo ya mafuta. Na unajua penye imefungwa mafuta, haijafungwa State House, mafuta haijafungwa Sugoi, mafuta haijafungwa kule Tharaka Nithi, haijafungwa kwako Wamunyoro, mafuta imefungwa Strait of Hormuz, uko na wanaume Waarabu kalikali. Sasa wewe juu wewe unaona kama unatupenda, tafuta panga, tafuta rungu, tafuta mshale, ile unakuanga na helmet na unakuanga na bulletproof kwa faa ile helmet unavanga. Enda kule Strait of Hormuz, fungulia mameli, mafuta ifike Kenya, tuuze mafuta kwa bei nzuri. Lakini ya pili, kuna kijana ambaye ni rafiki yangu, amekuwa na mauchungu na bitterness sana. Kijana amekuwa na mauchungu mingi sana. Ili tuongeze bei ya VAT ya mafuta last time, yeye alikuwa chairman ya budget. Yeye mwenyewe ndiye alipitisha bunge. Yeye mwenyewe ndiye alitushawishi kama wabunge tuongeze VAT ya mafuta ndio tupate pesa ya budget, akiwa chairman ya budget. Leo sijui aliamka usiku gani kwa usingizi gani, amerealize VAT ni 16% na yeye mwenyewe ndiye aliongeza hiyo VAT kutoka 8% mpaka 16%, ndio rais ameteremusha. Hii akili yako umesinduka, ulikuwa umelala kwa kitanda gani? Ulikuwa msituni gani hukuona hiyo siku? Wewe ni kama unafikiria na tumbo yako. Wakati ulikuwa unakula ulikuwa uone ni 16%. Wakati hauko chama na ukuli mwenye ulikuwa unafanya budgeted corruption, ulikuwa unaweka pesa pale ndio uende uibe. Saa hizi hauna, kwa hiyo mahali ya kukula budgeted corruption, ndio umeamka kwa usingizi una realize VAT ni 16%. Na wewe mwenyewe ndio mkora, umefanya state capture kwa ile department ya serikali yenye inahitaji mambo ya mafuta iteremuke. Wewe mwenyewe ni mkora, unakaa hapo kwa hiyo kona. Wewe wacha ukora ya pesa nane. Wewe, wewe, wewe.
Fire si fire.
Fire si fire. Noma si noma. Sasa ile tatinya ngolion ile nga yutiene. Yeah. Elene. Kelene. Oh, kuna timu ya Grannies wanacheza mpira.
Ah, very good.
Wanacheza mpira Grannies.
Ala, Grannies wanachachanga mpira. Ala, nini?
Hawana uniform, hawana nini kidogo kidogo.
Very good. Ala.
Grannies hawa.
Hao nawaachia 100,000 saa hii. Hao wamama tafuta ule anasimamia, waachie 100,000 na pia nitanunua uniform.
Your Excellency, sitaki kuongea mengi, uko na watu bado wadosi wengi sana. Huyu cha yes.
Na yes. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo, nitafupisha. Nitafupisha, huyu ndiye atatufungia. Acha, let me conduct it.
Sawa. So nishukuru Your Excellency, karibu tena hapa Mogotio na asante sana kwa hiyo Inopsos.
Yes. Yes.
Tung'ang'ane tununue hiyo basi, tujitoe lawama.
Kabisa. Nimesikia. Wapi makofi ya mbunge wetu wa Mogotio? So hiyo grannies watafutwe hiyo, na mimi nitanunua mambo ya uniform na mipira yao. Bas, ngojeni kidogo. Kwa sababu nimepatia mheshimiwa muda kidogo kwa sababu ndiye MP wa hapa. Au viongozi wengine tukue wafupi ndio tumalize mapema.